Kuishi kwingi kuona mengi, tembea sehemu mbalimbali ujionee maajabu ya dunia. Na leo nakuletea historia ya jiwe ambalo linapatikana katika nchi ya Tanzania. Tanzania ni nchi yenye mikoa mingi ambayo mikoa mingine imezungukwa na maziwa, mawe, mito, mabonde, bahari, bila kusahau milima. Nakuletea historia fupi ya mlio wa jiwe lenye sauti ya kengele na ngoma. Jiwe hilo linapatikana katika kijiji cha Shaji, wilayani Mbozi, mkoani Songwe, nchini Tanzania. Mzee Nela ni miongoni mwa wazawa katika kijiji cha Shaji, anaeleza historia fupi ya jiwe hilo na kijiji hicho kiujumla.
Mimi kwa jina naitwa Nela Sate Mwakyusa ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Shaji, kitongoji cha Shaji. Babangu alizaliwa Tukuyu, Mzee Sate. Mnamo mwaka, mimi nimezaliwa mwaka 1963. Mnamo mwaka 68 69 tulikuwa tukipanda humo mlimani. Kwa tuliyakuta majiwe tukaanza kugonga gonga. Kwa kuna jiwe moja likawa linalia mlio kama wa kengele hivi. Kwa kuangalia yale mazingira yalikuwa utafikiri yamelimwa kama uwanja. Kwa nilishuka nyumbani kwa mzee ambaye ni Mzee Sate. Kwamba baba, tumelikuta jiwe moja pale linalia kama kengele. Baba akasema wapi? Mlimani. Tukapanda naye. Kwa hiyo tukajaribu kugonga yale mawe. Akasema yawezekana hawa wazungu waliokuwa wamelimalima hapa waliliona hili jiwe, lakini sisi kama wazazi hatukuliona. Kutoka mwaka huo 68 69 ni wengi wao wakawa wanapanda pale wanagonga gonga mpaka hatimaye leo hii ni vijana wengi, watoto wa shule, siku za Jumamosi na Jumapili wanapandisha kwenda pale mlimani na kuanza kugonga gonga. Kwa hiyo ni jiwe ambalo lipo mpaka leo hii. Sio moja, ni mawe mengi. Kwa kuna sehemu nyingine ukigonga linalia sana, sehemu nyingine halilii sana. Kwa nafikiri katika historia ya mimi binafsi ndivyo ninavyolielewa. Mwaka 68 ndipo nilipoliona na kwenda kwa mzee kumwelekeza. Sasa mzee yeye alisema kwamba ili jiwe inaonyesha wazungu waliokwetua kwetua hapa ni wazungu. Yawezekana wao kuna kitu walikiona. Ndivyo alivyonielekeza. Akatolea mfano kwa sababu babu yetu sisi tumezika Isera pale Kimondo. Akasema kuna mzee mmoja Halele, naye alikuwa amekaa kwenye mawe kama haya haya. Alikuja akagundua katika mawe mengine, akaona kwamba jiwe lingine hili ni la baridi, mengine haya ya moto moto. Kwa baadaye alipoanza kuligonga gonga lile jiwe, wakagundua kwamba sio jiwe. Baadaye katika kulifuatilia, wataalamu walipokuja, ikaonekana lile ni kimondo, mpaka leo linaitwa Kimondo.
Hakika dunia ina mambo, na haya ni maajabu ya dunia.
Tumefika hapa, jiwe lenyewe ndio hili hapa. Sehemu nyingine humu halilii. Unaliona? Kigonga huku halilii. Ukigonga huku halilii. Ukigonga hapa katikati ndio mlio wenyewe.
Mzee Nela hakuishia hapo, pia alieleza maajabu ya mlima uliopo katika kijiji cha Shaji.
Maajabu enzi za huko nyuma ni kweli, ukipandisha pale mlimani juu palikuwepo na jiwe moja lilikuwa na mtikisiko na lenyewe, na maji yalikuwa yanatoka pale yanatiririka kwa huko zamani. Kwa kingine tulipoanza kuuliza kwamba ili jiwe linatikisika halitaki kung'oleka linamaanisha nini, wakasema kwamba ili jiwe kuna nyoka, na waiteje kwa Kiswahili, yani Nyoka wale wenye vichwa 12 wale, kwa Kilugha inyifwira, inatoka kwenye jicho la maji kule inapita humo mpaka pale juu mlimani. Kwa hiyo ikikaa ndo mnaonaga maji haya yanatiririka. Lakini baada ya kuonekana lile jiwe, kumekuwa na kulinani, yani fedhea likawa, yani kila mtu anaendaenda pale. Yale maji kweli tukaona yanapungua pungua. Mpaka leo ukienda ukiliangalia kwa chini kuna unyevunyevu. Kwa hiyo ilionekana huu mlima ulikuwa na maajabu yake, lakini katika kuharibu haribu kwa ukabaki kwenye hali.
Tuvipende vya kwetu na tuvidumishe. Mzee Nela ametoa wito kwa Watanzania na uongozi kiujumla kuwataarifu watafiti na kulifanyia uchunguzi jiwe hilo kama alivyotoa historia ya kupatikana kwa Kimondo.
Mimi nafikiri watu ambao wako jirani na viongozi, kwa mlio wa lile jiwe, serikali yetu ingejaribu kutafiti, kuwatafuta watafiti ili wajue kwamba huu mlio wa jiwe ni mlio wa aina gani na kuna nini. Mimi ambacho labda ningeweza kujua, lakini sisi kama sisi au wenyeji wa ili eneo wanajua tu ni mlio wa jiwe. Lakini je, jiwe linakuwa na mlio? Nakuta hamna. Kwa mimi ningependa kwamba tungetafuta wataalamu waweze kulitafiti, na wao pia wangekuja wangeliona, waligonge, waangalie kuna nini.
Hadi kufikia hapo sina la ziada. Nikusii endelea kutufuatilia TR4 Media katika kupata habari na stori mbalimbali zinazohusu ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Jina langu Aisha Salum.